Naam, bwana, kilichomkuta Davido tunaweza kusema kwamba moja kwa moja live kimemkuta Diamond Platnumz siku hii ya leo. Ni kwamba mambo yamekuwa ni moto kweli kweli na imekuwa ni siku njema sana kwa Diamond Platnumz na mashabiki wa muziki wa Bongo Flava, hususan mashabiki wa WCB Wasafi. Ni kwamba leo bwana wana furaha ya hali ya juu kutokana na kwamba msanii Diamond Platnumz bwana amepata shavu. Tunaweza kusema hivyo waziwazi tu kwamba Diamond bwana amepata shavu kutokana na kwamba ngoma yake ya Komasava, moja kati ya track ambazo zimetoka kwa mwaka huu hapa 2024, ambayo inafanya vizuri sana kimataifa. Ndio maana watu wengi sana tulishazungumza kwamba Komasava ya Diamond bwana imekubalika kimataifa, na hilo limekuja kuthibitishwa leo kutokana na kitu ambacho kimetokea. Ni kwamba kupitia kurasa za Instagram nyingi tu hapa Tanzania, ni kwamba tumekutana na hii habari ya kwamba Komasava ya Diamond Platnumz bwana imechezwa na msanii mkubwa sana kutoka Marekani ambaye anafahamika kwa jina la Chris Brown. Bwana Chris Brown bwana amefanya jambo huko, ni kwamba ameonekana akidance wimbo wa Komasava wa Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa TikTok, na hii inaonyesha kabisa jinsi gani ambavyo ngoma hii imeweza kupasua miamba na kwenda kimataifa zaidi, kwa sababu Chris Brown bwana kujua, yani kunotice ngoma yako ujue kabisa kwamba wewe ni mkali. Na Chris Brown yuko katika game ya mziki kwa muda mrefu sana, tokea 2005 nadhani au 2008, no 2005 of course. Huyu jamaa yupo kwenye mziki kwa muda mrefu tokea akiwa na umri wa miaka 16 mpaka leo. Na kuna watu wana argue kwamba Chris Brown ndo kama Michael Jackson wa karne hii. Umeona eh? Yeah, so ni msanii mkubwa, ni msanii ambaye anapenda sana wasanii kutoka Afrika kwa sababu ana urafiki na Wizkid, ana urafiki na Davido, ameshafanya kazi na wasanii wote hao wawili, na huenda akaja kufanya kazi pia na Diamond. Diamond alishawahi kuonekana nyumbani kwa Chris Brown kwenye party, lakini Chris Brown wala hakumshobokea Diamond wala hakujua kwamba yule ni nani, aliona tu ni mtu mwingine tu yupo pale. Umeona, lakini kazi imemtambulisha vizuri kabisa kwa Chris Brown. So Chris Brown bwana anamfahamu nadhani, obviously atakuwa sasa hivi anamjua Diamond ni nani, na ndio maana amedance wimbo huo wa Komasava, wimbo ambao kiukweli sasa hivi umeonekana kutembea kweli kweli kimataifa. So Chris Brown ameonekana akiwa anacheza wimbo huu, kitu ambacho kimefanya leo huko mitandaoni wa Tanzania wana furaha to the maximum baada ya kuona kwamba Diamond ameposti wimbo wake umetumika kwa Chris Brown. Ni jambo kubwa sana kiukweli. Yaani ni jambo kubwa na linaonyesha kwamba huenda hii ndio ikawa nafasi ya wasanii wa Tanzania au msanii wa Tanzania Diamond Platnumz bwana kwenda kimataifa huko kutokana na issue ya kuonekana Chris Brown akiwa na dance wimbo wa Komasava. So hii bwana imesambaa katika peji nyingi sana siku hii ya leo, lakini kabla hujafika mbali nataka nikukumbusha usubscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo zinakujia hapa Trend TV, na weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. So bwana, kuna page hapa ameandika kwamba ngoma ya Komasava ya Diamond Platnumz inaendelea na imeendelea kutikisa dunia kwa viwango vya juu kabisa, sio tu kwa mashabiki kila kona ya ulimwengu, bali mpaka kwa mastaa wakubwa duniani. Mwanamuziki maarufu duniani kutokea nchini Marekani Chris Brown ameposti kupitia ukurasa wake rasmi kabisa wa TikTok akicheza challenge ya wimbo huo ambao unaoendelea kutikisa bara la Afrika na kwa sasa hivi mpaka nje ya mipaka ya Afrika. Breezy Chris Brown ameungana na mastaa wengine wa mziki, filamu na comedy ambao wamepagawishwa na Komasava na kushare kwenye kurasa za mitandao yao kwenye kurasa za mitandao yao ya kijamii wakiwa wana enjoy wimbo huo, kama vile ameonekana Pogba, ameonekana Udogie IT, ameonekana Gims, Swahili na wengine wengi sana, na wengine kibao. Umeona bwana. So hii ni step nyingine kubwa kabisa ya mziki wa Bongo Flava kutoka kwake Diamond Platnumz, Simba na Mama Simba Dangote. Je, unategemea Komasava kupata American Vision Remix kutoka kwa Chris Brown? Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ni kitu ambacho kiukweli kimefanya watu waburudike sana hapa Bongo. Baba Levo amekuja amecomment hapa yes, alafu akacheka. Romy Jons amesema kwamba bwana hamna lolote Wasafi. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana Komasava ni balaa. Kwa mtu amesema bwana ila Simba kweli na yeye pia anatisha. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana huku mwenzenu mmemwona Mecky Miller amesema kwamba amjui msanii anaitwa Harmonize. Chris Brown amecheza ngoma ya Platnumz. Umeona bwana. Kwa kuna wengine hapa amekuja kuhusisha na Jambo ambalo limemkuta Konde kwamba Meek Mill amedai kwamba hamjui Harmonize. Okay, kwa mtu mwingine hapa amekuja, kuna page nyingine hapa imekuja imeripoti. Kuna page hapa ameandika kwamba bwana hii sio poa, msanii Chris Brown ameposti video kwenye mtandao wake wa TikTok akiwa anacheza wimbo wa Diamond Platnumz COMASAVA. Umeona bwana. So hicho ni kitu ambacho kiukweli kimefanya watu wengi sana wafurahi. Kwa mtu anasema bwana, ni kweli COMASAVA inafanya vizuri mpaka Chris Brown kucheza huu wimbo sio kitu rahisi. Diamond apewe heshima yake. Swali ni je, Chris Brown katika wimbo huo amependa nini? Amependa kitu gani kilichomfanya acheze huo wimbo? Mbona hajawahi kucheza Bongo Flava? Kuna mtu ameuliza hivyo. So kwa kifupi hapa ni kwamba kuna wadau wanahisi kwamba Chris Brown ni shabiki mkubwa sana wa mapiano na hii ngoma ni ya mapiano, so na ni ngoma nzuri. Uzuri wa ngoma uko pale pale, japokuwa ni ya mapiano lakini ni ngoma nzuri. Kwa hiyo Chris Brown moja kwa moja amecheza kutokana na vitu hivyo viwili. Kwa hiyo ndio maana hapa kuna mtu amekuja ameuliza kwamba unahisi kwamba ni nini ambacho kimemvutia, kwa sababu hakuna ngoma yote ya Bongo Flava ambayo Chris Brown alishawahi kucheza, lakini hili bwana la mapiano mwana ameamua aruke nalo. Binafsi kuna mtu hapa akaendelea akasema kwamba binafsi alichopenda Chris Brown ni huo wimbo, kwenye huo wimbo ni amapiano. Kuna mtu hapa amekuja kuandika hivyo kwamba kitu ambacho amekipenda Chris Brown kwenye huo wimbo ni amapiano. Chris Brown huwa anavutiwa sana na piano za South Africa na ndio maana hata Swala Bam alicheza kwenye show yake. Kifupi ni kwamba Chris Brown anayekubali sana mziki wa South Africa na sio Bongo Flava. Hatuna sababu ya kujisifia sana. Umeona bwana? Kwa hiyo kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Umeona bwana? So tunafurahi lakini pia tunapewa vidonge vya uchungu kidogo, tunavumilia. Lakini it is what it is, hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hapa kuna wadau pia wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano hapa kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana, hapo cha msingi ni kwamba amecheza COMASAVA, hayo mengine mnasema nyinyi wenyewe. Hebu punguzeni maneno wanadamu. Lo, mtu akifanya vizuri mnatoa kasoro. Hebu sifieni vya kwenu. South Africa imekujaje hapo? Kwani kwa nini kwenye yeye kucheza? Kuna mtu ameandika hivyo. Hamadi Salum anasema kwamba bwana, huko sahihi. Ifike wakati sasa wasanii wetu wawekeze kwenye mziki wetu wa Bongo Flava au hata ili hata singeli ili iweze kufika mbali. Kwa mdogo anasema bwana, yani nimefurahi kama mimi ndo nimetoa, kama mimi vile ndo nilitoa huu wimbo, ili jambo sio dogo. Ya, kiukweli hata mimi mwenyewe pia nilipokutana na hii video nilijisikia vizuri nikiwa kama Mtanzania. So ni kitu ambacho kinavutia, kimetufurahisha watu wengi. Kwa hiyo Diamond bwana kidogo hapa apewe maua yake, kwa sababu hili jambo alilolifanya bwana sio jambo dogo hata kidogo. Ni jambo zito haswa. So ukiwa kama mdau, na wewe pia weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.